Yule jamaa anaitwa Jabulante, ulitaka kumwajiri kumtoa Konde Gang au ilikuwa?
Yeah, Jabran. Hamna, Jabran ni mdogo wangu alafu sasa unajua kuna muda amefika, ameona, alinipigia juzi simu. Nipigia, da bro. Aya, nilikuwa naona niliulizwa kwenye interview kwamba kuna swali moja niliulizwa kuhusu masuala ya si wasanii kuchukua magari na nini, kujaribu kuuliza Diamond yeye kuchukua gari, nikamwambia for me sijai kuona hicho kitu, lakini sijui kwa wasanii wenu. Basi dogo alivyoona ile nimeongea ile, akanipigia simu akaniambia, da bro, wewe kweli bwana walichukua.
Walimpokonya gari.
Akaniambia akaniambia nipokonya gari bwana hivi na hivi na hivi.
Umeona the difference between WCB na sehemu zingine?
Yeah, nikaona sasa mimi nilijisikia vibaya kwa kweli, kwa sababu ukiangalia mimi ni moja kati ya waasisi wa photographer na videographer.
The gap is big.
Ni watu ambao tumeinspire watu wengi sana kufanya videographer au photographer. Alafu unakuta hivyo vitu vinakuwa vinaendelea, waga najisikia vibaya sana. Unaona kama watu wanakuwa na disrespect sana hiyo career, ambayo ni career ni ngumu sana, kwa sababu ukisema umlipe wewe kiukweli, kienda kihaki kabisa, umlipe photographer, videographer, personal photographer, yani ni gharama sana. Wenzetu nje hawawezi kuafford ovyo ovyo. Unaelewa? Yani muda wake, time, wenzetu wana time na nini. Sasa huku wanachukulia kama yani kama ni yani kama anakusaidia sana, yani kama ni wewe ndio amekuwa, yani kama wewe, yani wewe una msaada kwake, yani kama wewe ndio unahitaji, yani kama ndio una njaa zimekuweka pale, sio kweli. So sometimes wa respect ya watoto wanaofanya kazi hizi.
Kwa hiyo sasa hivi anapanda bajaji.
Nayo gari yake. Sasa unajua ilivyo, unajua madogo wameshtuka sasa hivi. Wanafanya kazi nyingine nje, wanafanya hiki, wanafanya hiki, so anayo gari yake, anaonyesha kabisa gari yake nyingine.
Wewe ulivyoondoka na hujapokonywa gari na Diamond Platnumz ulijisikiaje?
Fresh.
Kwa sababu sio kila bosi ana moyo huo, unajua. Me keep telling people Diamond is so different. Umeondoka na gari, kila kitu umebaki nacho vile vile. Wewe kama wewe umejisikiaje?
Unajua kwanza kuna kitu kimoja watu wanataka kuelewa. Unajua ni mambo ya kishamba sana kumuona eti mtu kama Simba anampokonya gari mfanyakazi wake. Kwanza hivyo vitu havipo, unaona? Yaani ni vitu vya ajabu. Yaani kwanza level yake, yani hata akione, hata akisikika, hata inaonekana kabisa, yani kama na value unamshusha sana. Yaani hata kuhisi kama anaweza kufanya hiyo kitu ni unamvalue. Yaani unamkosea sana. Unaelewa?
He's rich, you know.
Yani kuna vitu vingi unakosea. Kuna vitu vingine yani hata havitakiwi kuuliza. Lakini ya ndugu zetu hao wengine tunaotaka kuigaiga vitu, please, yani tusiwe hivyo. Kama umeamua kumpa mtu for love, for love.
Lazima ajue kutofautisha.
Unakuwa ni kama wale wanaume fulani, unajua wale ukuta akimpa labda demu wake zawadi nini, ukiachana basi anadai kila kitu.
Wanaitwa Mr. Bring Back My Things.
Nipe vitu vyangu. Sasa ni ushamba ule, yani ni ushamba. Wewe ulifanya kwa love, eti tena unaanza kulia tena unataka kwenda, ni ushamba ule, ni ushamba.
Lovey dovey.